Bwana Chuma kutoka Uyole Mbeya mpaka Dar es Salaam, kilomita za kutosha. Mashabiki wa klabu ya Simba, wanachama wapenzi wa Nazi wamekuja Dar es Salaam kwa shughuli moja tu ya wiki ama kilele cha wiki ya mwana Simba mwana Lunyas katika dimba la Benjamin Mkapa, goli 2-0 dhidi ya Power Dynamos. Wana Simba kifua mbele kama mkula ngumi za mgongo. Pembeni yangu ninaye mshabiki mwanadada mrembo kabisa mlimbwende mteke mteke wa klabu ya Simba, anakwenda kutuambia kile alichokiona. Kwanza tuanzie na jina lako mama. Jina lako nani?
Naitwa Vestina.
Vestina nani jina?
Vestina Amigo Mbilikile.
Bwana Mbigo
Vestina Amigo Mbilikile.
Ambilikile. Ukishasikia majina yao unajua kabisa ni kule kule kina Mwaisa. Sasa nataka uniambie kile ambacho umekiona leo. Kwanza tamasha kwa jumla limekupendeza?
Yaani tamasha limeenda vizuri sana. Nimetoka Mbeya, nimekuja Dar, nimekuja kuiona Simba. Simba ambayo iko moyoni mwangu. Yaani popote pale Simba naweza nikafika mimi. Nimekuja hapa Mbeya, nimekuja hapa Dar, nimekuja jana. Nimekuja juzi. Nimeshinda hapa jana, niko hapa naisubiri Simba tu. Sawa, nimeingia pale uwanjani, nimekuta yani poa kabisa, yani poa, Simba imenifurahisha, yani moyo uko hatari hapo, nataka kupasuka.
Usipasuke.
Furaha imezidi.
Usipasuke. Kuna mtu atakosa usingizi. Sasa nataka uniambie cha pili. Kwenye eneo la show, kwenye mziki pale, King Alikiba alikuwemo.
Yeah.
Alichokifanya umependezwa nacho, ndivyo ilivyo ama bado hamjaridhika naye?
Kwa kifupi Alikiba ameonyesha show pale, tumemkubali, lakini bado ataendelea kutuonyesha show zaidi.
Yule ndo aondoke tena yule.
Na aondoki. Pale si umemuona mwenyewe pale.
Sasa walikuwa wanasema tu yule Yanga.
Ah, we Yanga wapi? Yeye anajijua moyoni mwake. Ndio maana amekuja pale ameonyesha show vipi nini? Simba juu.
So wanasema nyinyi kule kana Diamond nyinyi mkaona mchukua yule.
Na hatujabadilisha sisi.
Kukomoana tu.
Yaani unajua yani hatujabadilisha, yani kwa kifupi Diamond kama anasema sijui ameamua ama ameenda Simba, moyo bado upo ameenda Yanga. Moyo bado upo Simba.
Yule bado yuko Simba eh?
Yani Simba yule.
Wacha wewe.
Hawezi kuhama eti unahama mwili sio roho.
Roho.
Roho bado anaipenda Simba.
Kwa ule mwili uko Yanga lakini roho na moyo wake upo Simba. Kwa hiyo saizi kafurahia huko.
Msimbazi. Yaani wale wanajidanganya tu wanasema sijui amehama, hapana.
Kwa ndo kaniambia pia Manara kule kwa mwili tu.
Yaani tena yule ndo usiseme, yule tushaijenga toka yani toka nazaliwa. Yule ana damu ya Simba. Kule ameenda maua tu yale ya njano njano, si maua.
Mbona anawacharura mitandaoni vile kama yeye yuko kwenu?
Anawaziba macho wale hawaelewi.
Shemeji. Kumbe Manara ni Simba.
Simba kabisa, yani yule ni Simba.
Anavaaje jezi ya Yanga sasa kawaida kawaida?
Yaani kuvaa jezi na kuhamisha ile moyo ni ngumu sana. Yaani kuvaa jezi ni rahisi, lakini kuhamisha ule moyo kusema sijui ni hamie Yanga sio Simba ni vigumu. Yaani moyo unabaki pale pale kuwa ni Simba.
Manara ni Simba. Niondoke nalo hilo, si ndio?
Sana kabisa. Ondoka na kusema Manara ni Simba. Yaani yule ni shabiki wa anashangilia, yani anashangilia, anawapiga chenga wale kwamba eti waone, anaenda chooni anajificha kwamba
Na saizi anashangilia huko. Manara huyo.
Manara huyo.
Kwa hiyo Manara Simba, Diamond Simba,
Safi kabisa.
kule kule wanawazugazuga.
Yaani wale wanapiga mchele fulani hivi.
Au sio? Sasa nataka tuzungumze cha mwisho kabisa, niambie kwa baba hapa. Wachezaji waliotambulishwa leo
Yeah.
wa kigeni sana sana, kina Miquissone, Ngoma, Chemloni, Onana na wengine unaowajua wewe.
Onana.
Vipi viwango vyao vimekupendeza machoni pako ama bado watu inabidi mchoche kuni?
Yaani wale wametambulisha, wameanza, wameonyesha kiwango chao leo tumekiona, wamecheza. Lakini pia bado tutaendelea kukiona kiwango chao. Si unajua leo ndo wameanza kucheza. Walikuwa na pre-season huko, si walienda, walicheza Uturuki, wamerudi sasa leo Tanzania tumewaona wamecheza vizuri na bado tutaendelea kuona nini.
La mwisho kabisa ila nyumbani sasa tunarudi zetu Uyole kwenye mchele. Najua Mbeya chakula kikubwa ni mchele.
Yes.
Nataka tuongee Kinyakyusa. Wewe Mnyakyusa bila shaka.
Mimi Msafwa.
Wewe Msafwa. Hicho hicho hivyo hicho hicho Kisafwa.
Original.
Nataka uambie wana Uyole namna ambavyo Simba imekufurahisha lakini Kisafwa.
Jamani, yani Simba tufurahisivye. Tasafwa yani TFF meumbea tenzelo utenzaisha bikile Simba. Yani Simba nonile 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 hasa.
Nonile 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 haswa, ndivyo ambavyo namaliza mazungumzo. Mdada Mlimbwende nimeambiwa ni Cheusi Mangala, namtafuta Cheupe Dawa sasa. Bwana ni hapa wakulia huku sasa, ukuumeni ama kiumeni. Bwana Mwamba, kwanza nataka nisikie majina yako kwanza. Hii ya kwangu hii ina dawa.
Kwa jina naitwa Ezekia Christopher Ngole aka Mbenga.
Wewe ndo Mbenga mwenyewe.
Mbenga Mwashovi.
Kutoka Uyole hiyo.
Mwenga Mwasheni.
Kutoka Uyole hiyo.
Kutoka Uyole Mbeya, mtaa wa Mwasote, kata Itezi.
Bwana, nataka uniambie nini ambacho kimewasukuma kutoka Uyole mpaka Dar es Salaam kuja kushuhudia hii shughuli kubwa. Mlikuwa mnajisikiaje wakati mnataka kuja?
Blaza, kwanza Uyole tumejipanga. Yaani kiufupi Mbeya ukizungumzia Simba, sisi Yanga hatuwezi. Tuko vizuri kinoma. Yaani safari yote sisi tunafika. Hivi sasa tunaenda kujipanga kwenda Tanga.
Kwenye
Tunaenda Mbeya, tunakaa siku moja, tunaanza safari ya kwenda Tanga kuangalia mechi hii ya FA, mechi ya Ngao ya Jamii. Kwa hiyo kiufupi Simba tuko vizuri, tumejipanga.
kwa hiyo sasa tuache unaa, yani tuache uongo, tuwe wa kweli.
Ndio. Ndio.
Timu lako umeliona leo, si ndio?
Nimeliona vizuri.
Yamo mambo.
Simba wako vizuri. Yaani Simba usajili waliofanya ni zaidi ya usajili ambao wamefanya zaidi ya miaka 10 iliyopita. Mimi nakuthibitishia Simba ya msimu huu ushindi wa timu yote ni sare. Na imani sare mbili tu inaweza kutokea, lakini kwa sare zingine zaidi hapa haiwezi kutokea.
Sare nane na nane hizo sare mbili tu. To ya moyoni.
Namuona sana mtu anaweza kuniletea usumbufu ni Tanzania Prison. Ndiye anaweza kuniletea usumbufu uwanja wa kwetu pale Sokoine. Namfahamu yule, anajua namna ya kutrain.
Alafu mwingine sare nyingine ni ya nani?
Nyingine sidhani lolote inaweza katokea kwa mmoja ambao anaweza kabahatika, lakini Tanzania Prison ndo na imani anaweza kapata sare.
Katika sare hayupo mtani, si ndio?
Yanga anapigwa nje ndani. Anapigwa nje ndani.
Yameanza lini hayo?
Na kuna goli 5 kwanza ndani ya hizo nje ndani. Goli 5 anapigwa afa na 3.
Kwani she Kaizer Chiefs umeiona imecheza na Yanga hapa?
Kaizer Chiefs wale waliokuja hapa sio wale waliocheza na Simba msimu ule. Hao waliokuja wamefloat wale. Ukiwaona hata mwenyewe sio wale Kaizer wale waliocheza na Simba. Ile timu imepata anguko, ndio maana umeona hata kipindi hiki walitaka kumsajili Nabi imeshindikana. Kwa hiyo kifedha wameshuka, wako vizuri.
Mbona wenzenu wanasema hapa Power Dynamos wameficha silaha zao kwa sababu wanajiandaa, inawezekana mbele kwa mbele mkakutana nao tena huko. Sasa ndio watakuwa Power Dynamos wenyewe hawa leo kama kidogo wameficha vyombo.
Kuhusu kuficha vyombo sisi hatujui, lakini mimi ninavyoona Simba wale Simba mimi naona kabisa klabu bingwa Afrika hii hapa. Na isitoshe tu hata hii Simba Super Cup ni jambo la muda tu. Unaona hapa Super Cup sisi tunacheza finali.
Kwa hiyo hii Africa Super Cup pia mnapita nayo.
Namuona kabisa Ali hapa anamwangusha.
Mbona wenzako hawapigi makofi maana unachongea unadanganya.
Hapana, hawajaamua kupiga makofi kwa sababu wametulia wasikilize wanachotaka kuzungumza ni nini.
Sasa tunafanya jambo la kitaifa, sawa?
Ndio.
Bwana, acha kikosi chako Chama Mwamba Lusaka Sawa.
Huyu Clatous Chama Mwamba Lusaka. Ndio.
Nataka unipangie kuanzia golikipa mpaka namba 11 wachezaji ambao unafikiria Simba akiondoka na kikosi hicho msimu huu basi gharika kwa watu wengine.
Namba 1 nampa dogo yule Alisalum kwa sababu dogo unafikiria ashapata confidence. Atatufurahisha. Japo golikipa namba ambao tumemsajili ambao tunadai ni namba 1 siwezi kumsamea sana. Namba 2 nampanga Shomari Kapombe. Namba 3 nampanga Mohamed Hussein Shabalala. Namba 4 kama kawaida nampanga yule jamaa yetu tuliomtoa kule wapi wale?
Kameruni.
Kameruni yule, Shameruni. Namba 5 kama kawaida baba mwenye nyumba. Nafikiri umemuona pale Enonga. Mzee wa mkato yule anapiga ile singimba. Namba 6 ile kama kawaida tutamwanzisha Kanoti, ila itakuwa ni jambo la muda tu kwa sababu kuna watu tunawasoma, tuwezi kuingiza moja kwa moja kwenye kikosi. Tulichofeli msimu huu iliyopita kulikuwa na tunapushi wachezaji kuingiza moja kwa moja, ila wageni wale wakaja wanakuwa na pressure. Kwa hiyo wakati mwingine nitakiwa anzishe benchi. Namba 6 ndaanza na yule jamaa yetu yule kama kawaida yetu Kanoti.
Kanuti.
Namba 7 nafikiri Onana umemuona. Onana ukimpanga namba 7 ni hatari. Hiyo namba 7 ndamwachia kama ilivyo. Namba 11, namba 8.
Namba 7, namba 8.
Namba 8 pale sio mbaya. Nafikiri tutamweka Mzamiru. Kazi yake umefikiri umeiona. Mzamiru huwezi kumwacha benchi. 10 tunampanga Chama.
Namba 9.
Namba 9. Namba 9 kama kawaida Jani Baleke. Jani Baleke akiongozana na yule nani yule. Nafikiri na Moses Phiri atamsaidia kufanya ile kazi.
Namba 10.
Namba 10 Clatous Chama.
11.
11 nafikiri tutaanza hata na mgeni mmoja pale. Nafikiri nani yule? Louis Miquissone siwezi kumsahau. Sema kikosi kishakuwa kipana, nashindwa hata kupanga ni nani nimweke nani simweke. Ndio maana nachanganyikiwa.
Kwenye timu lako, kwenye ile kosi lako, kwenye ile kosi lako Saido Ntibazonkiza anakwenda mbao, si ndio?
Yaani kiufupi nashindwa kupanga kikosi, yani nashindwa.
Goli 17 zinakaa benchi, si ndio?
Yaani kikosi Yaani maana yake ninachokiona kile kikosi ni hatari. Yaani hata kupanga nashindwa kupanga hapa, ndio maana unakuta nashindwa kuelezea ni namna gani na wapanga wachezaji.
Ama nini? Anasema nyinyi mmefurahi sana Mayele kuondoka nyinyi.
Hapana, Simba wako vizuri.
Mnafurahi, tumeambiwa mmefurahi, mmefanya mpaka party Uyole pale.
Iko hivi, kwanza nilikuwa naongea na dereva hapa, anambia bwana, kwanza kutuaisha Mbeya wanatukosea. Sisi takia tupate pub nzuri tu enjoy mpaka asubuhi, tuamshe kesho asubuhi. Au ikiwezekana tuunganishe Tanga. Sasa inaonekana wenzangu sijui wameacha familia, wana majukumu mengine wanahitaji kwenda kufuata.
Wewe unatembea na familia yako, unatembea na power benki.
Ndio nilichokuwa nataka niwaambie kwamba muda huu ikiwezekana sisi tu enjoy, kesho tuanze safari kwenda Tanga, lakini ikaonekana changamoto.
Au sio?
Mimi napiga hesabu hapa, wananitoa hapa, wakinipeleka sehemu nzuri tu hapo, mimi nakatiza, mimi nakunja, kesho Tanga.
Bana Mwamba anataka kwenda kumwagilia moyo sehemu, lakini yote ni kwa sababu timu yao imeshinda goli 2, Power Dynamos 0, na wiki ya mwana Simba kilele chake kimetamatika kwa furaha kwao na bashasha, na wanaamini wana timu bora, wana kikosi bora, wana kila kitu bora. Sasa nakwambia kwamba ni kile kile, baki na Lokoma TV. Mimi ni Isike, nyuma ya kamera yuko Matthew Msukuma. Bwana asanteni sana na niwatakie safari njema.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine ni nani? Tupa kule. Lokoma TV hatuna mbambamba.